Na washindi wa ufadhili wa chuo cha Mount Kenya wa mwaka 2024 wametambuliwa ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa ufadhili wa utafiti na ubunifu wa naibu chansela ya chuo kikuu cha Mount Kenya wa mwaka 2024 2025. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya, naibu chansela wa chuo hicho Deogratius Jaganyi amesema kuwa ufadhili huu ni sehemu ya juhudi pana za MKU za kukuza utamaduni wa utafiti na ubunifu ambazo zimechangia ongezeko la ufadhili wa utafiti kutoka nje, machapisho ya kitaaluma na shughuli za kuisaidia jamii. Ufadhili huu unasaidia wanafunzi kufanya utafiti na kukuza ubunifu pamoja na kuwasaidia watafiti kuchapisha matokeo yao na hali kadhalika kuyawasilisha kwenye mikutano ya kitaaluma.
The university, we give annually 30 million as a seed funding to our researchers so that they can be able to use that money to be able to bring other kind of research grants. And in this particular year, which is 2024, we did manage to give that 30 million, and our researchers managed to bring in 220 million plus. So, and the kind of research projects that are being undertaken are really impacting on the community. There are three pillars of university. It is teaching and learning, it is research, and it's community engagement. Research sits in the middle. You teach what you research, and you impact the community based on your research. That's the power of the research. University worldwide are recognized by the research they do, the kind of the grants that they bring in. So university will be ranked based on the research that they do, because then they disseminate it into publication and into policy formulation, and therefore research is really at the heart of what the university is supposed to be doing.
We are very lucky to be beneficiaries of a program called the Africa Meets Bavaria program. It's an innovation exchange program where we are equipped with the skills to come up with a startup from scratch. We were able to secure 3 spots to travel to Germany, Munich, and be placed in different startups where we'll be working for our specific